Ni siku nyingine na wasaa mwingine ambao tumejaliwa na Mungu. Na siku ya leo kuna mechi inayoendelea kati ya Leicester City na Aston Villa. Na hii ni mechi ya marudiano baada ya mechi ya kwanza kupigwa katika viwanja vile vya Aston Villa na tuliibuka washindi kipindi kile. Nakumbuka ilikuwa ni mara ya kwanza Mbwana Samatta kuanza kucheza kwenye timu ya Aston Villa na walicheza na walishinda. Lakini hii ni mechi ya marudiano pia ambayo inafanyika. Na niwaelezee kidogo kuhusu hii timu ya Leicester City. Ni timu moja nzuri sana kwa sababu katika msimamo wa Premier League ipo katika nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza ikiwa inaongozwa na Liverpool, ya pili Manchester City na ya tatu ni Leicester City. Lakini ukitazama timu yetu Aston Villa ni timu ya 19 katika ule msimamo. Kwa hiyo tupo chini kabisa huku tukiwa tunakaribia mkiani. Kwa hiyo mechi leo tu kusema kwamba haitakuwa ni mechi ndogo, ni mechi kubwa. Na mpaka sasa mpira umekwisha kuanza na ni dakika ya 6 hii inaelekea dakika ya 7 na magoli ni 0-0. So far vijana wametulia na vijana wanacheza vizuri. Pasi na vitu kama hivyo. Bwana Ali Samatta anachukua pasi pale kabisa kuelekea kwenye goli la Leicester City. Ametoa pasi na hii inabidi iwepo. Inabidi iwe ni foul hii. Naona Mbwana Ali Samatta amefanyiwa ndivyo sivyo hapa. Yes. Ya, dakika ni dakika ya 6 kuelekea dakika ya 7 na Aston Villa wanapata foul hapa. Wanapata foul hapa. Na huyu bwana Ndidi amemfanyia ndivyo sivyo Mbwana Ali Samatta. Ya, huyu bwana huyu ni Mwafrika na amefanya ndivyo sivyo. Mambo si mazuri kabisa. Basi bwana Mbwana Samatta, kwa nini usipige tu kichwa na umalize goli? Huyu bwana Grealish jamaa kapteni wa Aston Villa anapiga ile, actually hajapiga ile. Samatta, oh, Samatta amekosa goli pale. Ilikuwa ni kona moja nzuri sana lakini amekosa goli pale. Dakika ni ya 7 na goli la kwanza limekoswa. Mbwana Ali Samatta baki kidogo tu apate ile goli lakini amekosa. Mpaka sasa game linakaribia kuisha na ni dakika ya 88. Aston Villa wakiwa wamechapwa kipigo cha mbwa mwizi hichi kabisa, si kipigo kidogo aise. Mpaka sasa hivi ni magoli 4-0 na bado game linaendelea. Na inaonyesha wanaweza kapigwa 5 kabisa sifuri. Kwa kweli ni aibu kubwa sana. Ni aibu kubwa sana na sijui nisemaje, lakini ni majonzi makubwa sana kwa mashabiki wote wa Aston Villa. Lakini pia hata sisi mashabiki wa Samatta kwa kweli tunapata majonzi sana kwa sababu game kwa kweli halienda vizuri. Na labda niseme tu kwamba kuangalia kwenye feedback mambo yaliyotokea hapa kwenye mchezo kwa kweli yanasikitisha kweli kweli, kwa sababu vijana wanaonekana kama wapo kwenye game kabisa. Yaani kama leo Aston Villa wangecheza kama vile walivyocheza na Manchester City, walikuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda. Lakini nadhani walikuwa wamerelax sana na wafanye mashambulizi, na hata formation ya mwalimu alivyoiweka haikuwa ni ya mashambulizi makali, kwa sababu kule mbele alimweka Samatta peke yake mmoja tu. Kwa hiyo muda mwingi alikuwa anakosa nguvu, lakini si nguvu tu, alikuwa hapati hata mipira. Kwa muda mwingi sasa tumekuwa tunachezea nusu uwanja. Kwa hiyo hali ni ngumu, hali ni tete, na Mbwana Ali Samatta kwa kweli ana hali ngumu kwa kweli. Hii timu hii kwa kweli ni ngumu, sijui nisemaje, lakini tuombe tu Mungu labda mambo yatabadilika. Tungeshinda game ya leo tungekuwa tupo kwenye nafasi nzuri sana, tungeenda kwenye nafasi ya 16 kutoka nafasi ya 19. Lakini sasa kwa sababu tumeshindwa, tunaendelea kubakia nafasi hiyo, na kama tukiendelea kushindwa basi uwezekano ni mkubwa sana wa kushuka daraja kabisa. Kwa kweli ni dakika 90 na wameongezea dakika 3, lakini mimi naomba niishie hapa kwa sababu unaonyesha kabisa hakuna matumaini ya goli lolote siku ya leo. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia show me some love if you can comment na kulike post ambazo na posti, please do so. Na Yeah, until next time, Swahili Nation, Swahilitotheworld. God bless you.